Ya mpira wa miguu ya Birumo Youth Cup yamemalizika leo kwa timu ya Majengo kushinda katika mchezo wa fainali kwa goli 5-1 dhidi ya timu ya Bagamoyo katika uwanja wa Manundu Sokoni wilayani Korogwe, ambapo mgeni rasmi kwenye mchezo huu wa fainali AMRI Kiyemba amesema mashindano ya mpira kwa ngazi ya mtaa inasaidia kutoa nafasi kwa vijana kuonyesha uwezo wao ili kuweza kupata nafasi kwenye timu kubwa. Kiyemba amezungumzia sakata linaloendelea kati ya klabu ya Simba dhidi ya Chama.
Kweli kapata nidhamu leo.
Zinasaidia kutoa platform za vijana ambao kwenye ligi rasmi hawapati.
Hiyo ndio. Hapo ukisikia mtelezo anatolewa nje anakufa huyo.
Unajua ligi rasmi zinachukua vijana wachache sana na ni ngumu kuweza kuwachukua wote ambao wana uwezo, lakini ligi kama hizi ambazo zinawekwa mitaani kwa ajili ya kuangalia wale ambao sasa wamebaki kwenye chujio na kuweza kuwapa platform, na zimekuwa zikitoa wachezaji ambao wanatokea na kuwa wachezaji wakubwa.
Alafu hela hizi ndio kuuza miziki tu. Nyie mnatuibia ndoo maji shilingi 100, kikopo kidogo 500. Nyie mabambazi nyie. Lakini Duki na naomba cheni. Mimi nakuja tena kwenu. Nasema ukiwa konda ujue vituo na ujue kurudisha chenji. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama mziki watu.
Lengo linakuwa ni zuri. Wakati mwingine linaingiliwa na ligi inaanzishwa lakini haina mwendelezo kwamba baada ya hapa watoto wanafanyaje, inakuwa ni just kucheza tu.
Hey, msingi wake nikisema hivyo kwa maana gani? Ndio. Nilikuwa napita tukiwa chupa hapa, napita zangu Arusha, natoka Moshi, nakwenda wapi. Kuna siku nilikuja hapa kipindi cha Fiesta, lakini leo nimejua kabisa kwamba watu kwa mkomaji kwanza wakalima.
Lakini kama hapa leo umeona ni fainali. Kama michuano ilikuwa ina mpangilio mzuri kuanzia mechi zimeanza mpaka saa hizi, labda wangekuwa wamepata baadhi ya ile krimu ambazo wao kama wao sasa wangefanya effort za kuwa wanawakusanya na kuwafanyisha mazoezi pamoja, kuangalia wanaweza wakasaidiaje kutafsiri ndoto zao.
Ndio. Sio kila angalau sura yako ukaikunja kama ngozi ya futi. Tangaza sio kuamka mapema. Tatizo ni nini mapema? Unakwenda wapi? Amenenepa gani polini? Sio mgwele wala avae barakoa. Wewe uko tauni hapo unatiatia huruma.
Lakini kiujumla ni kwamba ni michuano mizuri na imekuwa ikiibua watu ambao ujue uzuri wa kumpata mtu kwenye michuano kama hii ni kwamba anakuwa ni pure talent.
Wewe angalia hali ya hewa. Wewe ukiona mji wote hata mzungu waji basi hapo kuliko nje hapo. Hapo mzungu bure. Watu wanavaa makoti jioni. Blue bahari. Mimi nataka kikopo lazima niulize na mtu hapa.
Yaani huku kwenye michuano hii hauangalii anaelewa nini kuhusiana na mambo ya kimbinu
Mimi unajua mzee tena 700,000 chongo watu weupe wapo hapa. Lazima ujue tunaishi Hawezi shazeeka mzee baba.
na taratibu zile za system of play au nini. Hapa unamwangalia mtu halisi, yeye mwenyewe ana nini, alafu wewe utakuja kumuongezea.
Ukitaka kujua kinyonga mbio zake chongo pepepe. Unaona niambieni fundi mimi vinatoka.
Kwa hiyo huku huwa wanatoa watu halisi, na ndio maana mtu akitoka kwenye ndondo moja kwa moja anaweza kupiga hatua na kuruka hatua, baadhi ya hatua.
Ile za kizamani mzee. Sisi kuna za piano piano. Asemaje? Segere vya zamani mzee wangu.
Unaweza ukamtoa mtu hapa moja kwa moja ukamwona anacheza ligi daraja la kwanza, anacheza ligi kuu, na hakuweza kucheza hiyo michuano ya vijana under 17, under 20 au under 23.
Segere. Sasa piano mziki gani? Mziki unatoka bondeni. Hii segere ndio kiburi. Na hakuna kitu kizuri mjomba kwanza shikia nyumbani.
Kwa hiyo ni michuano ambayo kila maeneo wanahitaji kuwa nayo.
Kichwa cha nyoka hata kichwa chake kinakuwa kali mauti.
Kikubwa ni malengo ya michuano yawe ni kusaidia vijana kutoka, yani kutafsiri ndoto za vijana, isiwe kusaidia kuwaimarisha wale watu ambao wanaendesha michuano.
Ila utashangaa. Vijana hapo kibao, redio kibao zina vijana. Mbona mimi gari la mkapa mjomba na Kwani mimi na vijana?
Na bahati mbaya na kwa sababu pia nimekuwemo humo.
Mimi mwiga kwanza mkulima mpunga. Nikiona engineer Simiyu Hamza, nikiona bosi wa Simba Sports Simba.
Unajua ukiona jambo la klabu dhidi ya mchezaji linatoka nje, ujue kuna safari ndefu na wamejitahidi sana kujaribu kutatua hayo matatizo, lakini imeshindikana.
Haya maisha yote tuko Tanzania, sio Kenya hapa. Kanyaga kwenye dunia akifika kapewa na zaidi anakanyaga uzi.
Kwa hiyo ukiona wanatoka nje ni kama vile wanaomba msaada wa wanachama na mashabiki kwamba jamani, hili limetushinda tufanyeje?
Anaitwa Kinga Bunduki kutoka Tanzania kutoka Station. Tuko naye hapa wakati ule.
Lakini mambo mengi huwa yanamalizwa huko ndani, kama ambavyo taasisi nyingine huwa zinamaliza mambo yake na wafanyakazi wake.
Tunaendelea kusindikiza na mashabiki. Nikumbushe tu tuko na Kiemba pia kutokea Shemeji ya Group na Azam kwa ujumla.
Na ukiona mtu kasimamishwa kurudi nyumbani na ikatangazwa kama fulani amesimamishwa, basi ujue hilo ni jambo kubwa, na inawezekana viongozi wamefika mwisho, wanachohofia ni wanachama na mashabiki watasemaje.
Nikumbushe tu dakika 45 zinakaribia
Lakini wakiwapa go ahead, nadhani watachukua maamuzi ambayo yanaweza kuwa kwa faida ya pande zote mbili.
kuanza tena za kipindi cha pili, lakini kukumbushe tu kwamba.
Na timu 16 ambazo kiuhalisia timu zote zilipokea jezi ya seti moja moja. Hatimaye tukaingia katika hatua ya robo fainali, baadaye nusu fainali, lakini pia timu zote nne ambazo ziliingia nusu fainali zilipata jezi. Lakini leo tumefikia hatua ya fainali ambayo timu ya Bagamoyo versus Majengo nao wameingia fainali na pia wamepata jezi. Madhumuni na malengo ya mashindano haya, cha kwanza ni kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukuza vipaji, lakini pia katika kukuza sekta ya michezo kwa ujumla, lakini pia kutoa fursa kwa vijana wenzetu ambao kula yao vaa yao ipo inategemea michezo, na ndio maana leo tumekuwa tukiwalika wageni mbalimbali wakubwa ambao ni wa sekta ya michezo kwa ajili ya kuja kuangalia vipaji ambavyo vinatokana na mpira wa miguu kwa wilaya yetu ya Korogwe.